Mwanafunzi wa shule ya msingi Ukombozi mkoani Geita, Haruna Amiri mwenye umri wa miaka 17 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi ya Uwanja kwa kumshushia kipigo na kumpasua bandama kwa kosa la kuchafua kanzu yake aliyokuwa ameivaa wakati wakicheza mtaani. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias na taarifa zaidi.
ITV imefika nyumbani kwa marehemu mtaa wa Uwanja kata ya Nyankumbu na kuzungumza na wazazi wa marehemu, na hapa wakabainisha namna tukio hilo lilivyotokea.
Kufika hospitali kule tukampeleka emergency. Emergency wakampima wakadai kwamba akapimwa x-ray. Tukawa tumempeleka kwenye ultrasound wakampima, wakadai kwamba bandama ina kidonda, imejeruhika, sijui imepasuka, damu inavujia ndani ya tumbo.
Nilikuwa sipo, nilikuwa kazini. Nilipigiwa simu na mwanamke kwamba mtoto amepigwa na mtoto wa jirani. Sehemu ambako nilikuwa nimeenda ikabidi nirudi, niachane na kazi zangu, nikarudi, ikabidi kwenda kumpeleka mtoto hospitali, ila nilikuta mwanamke ameshatangulia ameenda hospitali.
Akizungumza nyumbani kwa familia ya marehemu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa elimu Hassan Mshora amewataka wazazi kuwalea watoto katika maadili mema.
Malezi, mara nyingi wazazi tumeachia malezi serikali, tumeshindwa kulea watoto wetu, na ukizingatia yule mtoto wa miaka 17 alikuwa anaishi hapo na ndugu mwenyewe aeleweki eleweki hivyo. Kwa hiyo malezi ndiyo yamefanya nini, yanatufanya mpaka watoto wanakuwa hivyo, wanakuwa kama wa mitaani.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Ali Kitumbu anasema wanamshikilia mtuhumiwa kwa uchunguzi, huku afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Geita Cuthbert Byabato akisisitiza elimu ya malezi.
Chanzo cha tukio hili ni ugomvi, na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa ajili ya uchunguzi wa daktari. Katika tukio hili mtuhumiwa amekamatwa na kufanyiwa mahojiano. Upelelezi ukikamilika, basi taratibu za kisheria zitafuata.
Tunajua vitendo hivi vinaendelea, na ukweli tunatoa rai kwa wananchi kwamba jamani, kila mmoja tumrudie Mungu wetu. Kama yeye angeweza kufanyiwa vitendo vya ukatili kama hivyo, je, kama huyo mtu na yeye angeweza kuwepo mpaka sasa hivi?
Kutoka hapa makao makuu ya polisi mkoa wa Geita, Basil Elias, ITV.